Sisi tutamkabili, tutahakikisha kwamba vyovyote itakavyokuwa hawezi tena kuwa kiongozi kwa kipindi.
Zinasemekana kuwa baadhi ya nyota kujiunga ndani ya kikosi hicho na Clatous Chota Chama pamoja na Mohamed Hussein wameonekana kuwa posti, baadhi ya manyota wawili wameonekana kuwa posti katika akaunti zao za TikTok. Kwa wewe unazungumzia vipi usajili wa Simba au unauona utakuwa ni usajili wa namna gani msimu huu?
Simba inaenda kuwa mpya na Simba kama Simba tunahitaji iwe mpya, lazima tufanye mabadiliko makubwa sana ndani ya kikosi. Tumekwisha kuwa na wachezaji wa muda mrefu ndani ya Simba na wametumikia Simba, lakini mchezaji ana nyakati ambazo anashuka kiwango. Tunaamini kabisa kuna kilele cha mchezaji, lakini pia kuna ushukaji wa kiwango, lakini pia kuna ule ukati, si ambaye ni mtu wa kushuka wala si wa kupanda. Tunahitaji namna ya watu wa namna hiyo, yani ambao wanapanda kiwango kama kina Chasambi, umeshaelewa, watoto hao. Tunahitaji rika hizo ambazo zinapanda kiwango, ama wale ambao sasa wako kileleni kuhakikisha kwamba kiwango chao kiko katika level nzuri ya kutumikia Simba. Simba hii tunahitaji kuwa mpya, kwa lazima tulete watoto ambao wanaweza wakaipeleka Simba katika matokeo mazuri.
Kuondoka kwa Try Again Kumekujengea kitu gani katika moyo wako na mapenzi yako ndani ya Simba?
Naam.
Umefurahi aidha umehuzunika?
Tumeenjoy, tumefurahi, si mwana Simba mimi tu na cabinet ya wana Simba kindakindaki wanaotaka matokeo, wanaotaka Simba mpya, wamefurahi, wameenjoy kurudi bosi, kurudi tajiri, wameona kabisa Simba inaenda kujijenga. Tajiri akiwa na sifa, unajua tajiri mwenye sifa atataka kila jambo liende sawa, liende vizuri.
Liende sawa.
Tunaamini kabisa Simba inaenda kujijenga, tunaenda kuchukua vikombe vyote tulivyovipoteza ndani ya misimu mitatu iliyoisha. Kwa hiyo tunaamini Simba inaenda kujijenga zaidi.
Unaanza kuitengeneza timu mpya ikiwa mtani wako akiwa tayari yuko bora, anazidi kuboresha sehemu ambazo bado kuna mapungufu madogo madogo, ila anaendelea kujenga timu ile ile. Kwa wewe unayeanza upya, itakugharimu muda mrefu ili kuweza kukaa timu iweze kukaa sawa tena, kuweza kurudi katika makali yako. Unaona makombe yakipita pembeni yako kwa zidi ya mtani wako Young Africans.
Kuimarisha timu si kwa muda mrefu. Angalia TP Mazembe alipotea ndani ya kipindi kifupi tu, amerudi kwenye level na sasa hivi anakimbiza kama kawaida. Ni kwamba timu inahitaji fedha. Timu ikiwekewa fedha, unamleta yoyote unayemtaka, hususan katika nchi hii ya Tanzania. Simba sio ya kushuka kiwango kiasi hichi ambacho leo tunatukanwa, tunarushiwa maneno ya ovyo ovyo. Simba ni sehemu ndogo sana ya kujijenga, hususan katika mambo ya kifedha. Tajiri aweke mpunga, hisa za wanachama zitumike, wanachama na mashabiki watoe, walipie baadhi ya mambo muhimu, wanunue jezi, waje walipie kadi zao za wanachama, pesa ingie ndani ya klabu. Tunaenda kujenga naye, si kwamba ni kwa muda mrefu. Brother, Simba ya msimu huu ambao unaanza, naamini kabisa tunaenda kutekeleza kuchukua vikombe vyetu vyote tulivyovipoteza, kwa sababu Simba kujijenga sio jambo ambalo, kwa sababu sisi hatuko pabaya. Ukiona tuko nafasi ya tatu kwa sasa hivi, tulikuwa tunagombea nafasi ya pili, si ndio? Tumefeli. Tumefeli kwa sababu ya nini? Ya uongozi, mambo ya nguvu moja yamepotea. Tunarudisha nguvu moja, tunakuja uongozi kuimarisha, tajiri karudi kitengoni. Tunaamini kabisa haitochukua muda mrefu, tunaenda kujenga.
Kwa hiyo Itoshe kusema kuwa Young Africans wana uongozi bora muda wote, kwa sababu wao licha ya kutembeza bakuli takriban ndani ya miaka misimu minne ile unachukua wewe ubingwa, hawakuwahi kushika nafasi ya tatu, ila wewe umeshika nafasi ya tatu na imekupa tiketi ya kwenda kucheza kombe la shirikisho barani Afrika na imekunyima kwenda kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Itoshe kusema Young Africans wana uongozi bora muda wote.
Unajua kwenye mambo ya uongozi, timu ikiwa inapata matokeo mazuri, kuna baadhi ya mambo mengi sana ambayo yanajificha. Umekwishaelewa, watu wanaangalia matokeo. Mfano Simba ingekuwa inapata matokeo, usingesikia mtu kujiuzuru wala usingesikia chokochoko, vita sijui na nini, mambo yoyote hayo usingesikia. Hata pale Yanga sio kwamba una uongozi mzuri. Kilichowabeba Yanga ni matokeo wanayopata. Maana yake kwamba wamejiimarisha sana katika kupata matokeo kwa staili yoyote ile. Umekwishaelewa? Kuna mambo ya ovyo ovyo sana ndani ya klabu ya Yanga, lakini sasa huwezi kuyajua mpaka timu ifanye vibaya.
Sasa tunapoingia sisi mamambo majanti wa nchi hii ya Tanzania tunaenda kufanya vizuri, maana yake ndio utaanza kusikia chokochoko, mara hivi, mara engineer afai, mara nani. Ndio hicho kitu, matokeo ndio yanabeba timu nzima. Kwa hiyo tunaenda kujiimarisha. Kama unataka matatizo ya Yanga uanze kuyasikia, ni msimu huu unaoanza, utajua kwamba ina matatizo haina matatizo, uongozi uko imara au uko imara. Lakini sisi tunaenda kujiimarisha katika timu yetu ya Simba Sport Club kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri ndani ya msimu huu.
Niliomba kibali cha maandamano.
Yeye ndiyo tuliomba kibali na tumeruhusiwa kwamba tuitishe tu mkutano.
Na ulikuwa ni mmoja wapo.
Mimi ni mmoja nitakaoshiriki katika mkutano huo. Mimi ni mmoja kati ambao nitashiriki kuhakikisha kwamba ajenda yoyote ambayo inahusu kujenga, kuboresha timu yetu ya Simba Sport Club lazima tuhusike kuijenga. Sisi ndio wana Simba wenyewe, hatuwezi kuitenga, hatuwezi kukaa mbali na timu kwa sababu timu hii inatuumiza, timu inatupa mateso. Simba hii hapa ina mambo mengi sana tumekusha pambana nayo kwa ajili ya Simba. Kwa lazima tuwe karibu nayo. Sisi hatuwezi kuitenga timu yetu wala kuiacha timu yetu, hatuwezi. Ni kitu ambacho sisi tukilala tunawaza Simba, tukiamka tunawaza Simba, tukitembea, tukiwa sehemu yoyote ile, sisi tunawafikiria Simba ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukaendelea na furaha yetu ya Simba Sport Club. Kwa hiyo Simba sisi ndio staili yetu.
Simba ndio starehe yenu. Mwenyekiti wa wanachama Salma Abdalla Try Again amejipiga gundi pale Msimbazi. Abaduki anasema kuwa yeye yuko kikanuni kwa kumtoa pale mpaka muda wake uweze kumalizika. Tunalizungumzia vipi? Tunaandamana aidha tunamtoa kwa staili hivi au tumeinua mikono tunamwacha mpaka atakapotoa?
Nani mwenyekiti upi? Chageni nani?
Try Again. Na nani?
Chageni.
Murtaza Mangungu.
Aha. Murtaza Mangungu, sisi wanachama ndio tuachie hiyo kazi. Tunajua namna gani tutamkabili, namna gani ambapo kwamba hii ni Simba, hii Simba Sport Club ni timu ya wanasimba. Na hizi ndio timu kubwa ambazo zina mashabiki wengi. Mashabiki na wanachama wakisema kaka mkubwa inatosha, inatakiwa wewe utasikia kauli ambayo inaweza ikafuata. Kwa hiyo usijali, hii tuachie sisi wana Simba.
Hiyo ni wachini
Sisi tutamkabili, tutahakikisha kwamba vyovyote itakavyokuwa hawezi tena kuwa kiongozi kwa kipindi kinachokuja.
na ametisha place leo.
Leo ndio kuna kauli ambayo itatoka ambayo itakuwa inahitimisha zoezi zima.
Zoezi zima.
Zoezi zima tayari.
Za ndani mnazo?
Sasa sisi si ndio tuko ndani ndani, tunajua kwamba nini kinaenda kujiri. Kwa hiyo si mpaka tuanze kurusha mawe, tumtafute mtu kwa bakora. Yeye mwenyewe amekushashtuka, amekushaona kwamba hii namna jinsi ya kujitoa. Leo jioni kila kitu kitajulikana.
Kibegi kina mangapi hiki?
Kibegi kimekwisha chukua ngao ya jamii ndani, lakini pia tuna kombe la muungano hapa ndani. Lakini tuna nyongeza nyongeza Simba Queens nao wameongeza humu ndani.
Wameongeza humu ndani.
Kwa hiyo hatuna tabu, tuna burudani zetu, lakini ndio hivyo bado hatujawa na furaha ya kutosha.
Bado haijakuwa furaha ya kutosha.
Unajua makombe makubwa ndani ya nchi hii ni CRDB, lakini ukija NBC imeshaelewa.
NBC Premier League.
Kwa hiyo tukifanikiwa makombe haya hapo ni burudani, shangwe, vigelegele, mwendo wa kufurahi, mwendo wa kuenjoy, yani Simba inaenda kuimarika.
Unadhani labda ungependa kuushauri uongozi wa wana Simba Sports Club uweze kusajili wachezaji wa aina gani au ni maeneo yapi muhimu waweze kudili mno kuweza kuyafanyia kazi ili kuweza kuponya vidonda vingi ambavyo vinaisibu Simba Sports Club kuelekea katika msimu unaokuja, mashindano ya ndani pamoja na ya mashindano ya kimataifa kwa ujumla. Maoni yako, ushauri na mtazamo wako kwa ujumla. Watu ambao wanakutazama sasa hivi kupitia YouTube channel yetu, pia channel yetu pendwa kabisa, wangependa kusikia maneno kutoka kwako.
Simba inatakiwa kujiimarisha hususan eneo la kiungo. Mchezo wa mpira sasa hivi umekwisha umebadilika sana. Makocha wengi wanatumia sana viungo katika kupata matokeo. Kwa hiyo kama katika eneo la kiungo kama kutakuwepo kumetetereka, basi amini kabisa timu nzima itakuwa imeyumba. Kwa hiyo tumeshuhudia sana maeneo haya yamekuwa yakipitisha sana, ambapo wanawapa kazi sana mabeki wetu kuhakikisha kwamba wanakabiliana sana na wapinzani, na tunahitaji Simba ambayo inaweza ikajijenga. Kwa hiyo maeneo hayo mabeki hususan katika Hussein kule na Kapombe watu wanatakiwa waje mbadala kuhakikisha kwamba inapata Israel Mwenda ndio, lakini unajua Israel Mwenda bana ni mchezaji wetu, ni mzuri, lakini kuna makosa madogo madogo huwa yanatokea, ndio maana huwa anatokea benchi.
Lakini kuna Israel Mwenda pale.
Umeshaelewa? Lakini tunahitaji mtu ambaye anakuja na hii Simba ya Mohamed Dewji Mo, naamini kabisa usajili utakaokuja ni mchezaji kuanza na timu first 11, yani anaanza na timu, sio mchezaji anayetoka benchi.
Kama kina
Tumeona hapa Abdelhak Benchikha anakuja, wachezaji tunawaamini kabisa wanaweza wakaokoa timu, anawatoa benchi. Maana yake ni kwamba tuliumba kwenye usajili, tunaenda kujijenga kwenye usajili kuhakikisha kwamba Simba inakuwa mpya. Kwa hiyo maana yake ukileta usajili mzuri, Simba inajijenga, Simba inaimarika, Simba inaenda kutoa mpira burudani, mpira biriani.
Mpira biriani unamzungumzia kwa engo ipi mchezaji Luis Miquissone, kipenzi cha wanasimba wengi, ambaye alirudishwa hapa baada ya kutoka kule Al Ahly ya Misri, ambaye alikuja hapa kiwango chake akikuwa bora kama alivyokuwa mwanzo na kuweza kukaa benchi kwa muda mrefu mpaka hivi sasa ana mechi nyingi mno ambayo hajaonekana uwanjani. Unazungumziaje Luis Miquissone, aweze kuachwa msimu huu, aidha aendelee kubakishwa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na apewe muda, atumainiwe atakuja kufanya makubwa ndani ya klabu hiyo?
Asilimia wanasimba wengi wanatamani Jose Luis Miquissone apewe muda kuonesha kile ambacho anacho kwa kipindi hichi ambacho anatamani sana kucheza Simba Sport Club, lakini kwa kiu ambayo tunahitaji ndani ya usajili ambao tunahitaji, mimi binafsi nasema Jose Luis Miquissone na baadhi ya wachezaji wachache wanahitajika kuiacha Simba kuhakikisha kwamba Simba tunaenda kuimarisha maeneo hayo muhimu.
Upande wa Aishi Salum Manula, Tanzania One.
Aishi Salim Manula anajua sehemu ya kwenda. Simba na hakika kabisa haiwezi kuendelea kuwa naye Aishi Manula, kwa na maana yake kwamba nafasi yake kama hivyo unavyoona Ayubu Lakred anashika vizuri nafasi yake.
Inasemekana Ayubu Lakred anaondoka.
Ali Salim umemuona wa moto timu ya taifa pale alivyookoa kila kitu, watu wanashangaa mtoto mdogo anafanya mambo makubwa ndani ya national, ndani ya timu. Kwa maana yake ni kwamba tunamwamini, lakini kwa usajili ambao tunahitaji, mimi naamini kabisa hata Ayubu Lakred anaweza akabaki Simba.
Hata Ayubu Lakred.
Kama tunahitaji kuimarisha Simba lazima wale wachezaji bora tubaki nao ili kusudi wafanye vizuri.
Pa Omar Jobe na Fred Michael Kouablan.
Pa Omar Jobe, bye bye goodbye. Tunashukuru kwa hichi ambacho ametuonesha. Fred Michael naye tunasema kwamba mwalimu ndo atatoa ataona ni namna gani, kwa sababu huyu bwana bado hajatupa kitu ambacho tunakihitaji, lakini mfumo wa uchezaji sasa hivi watu wengi wamebadilika, magoli mengi yanatoka kwa viungo. Kwa hiyo labda kutokana na mifumo ya walimu, labda tujaribu kama kumpa muda, lakini asilimia wanasimba wengi wanaona ni bora.